Gani kwa mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za watu hapa bado ni nyingi sana baada ya Juma Lokole kuonekana kumjibu Zari kwa kuposti pesa au burungutu kama 10 hivi za milioni moja moja, takriban milioni 10 sasa. Pesa hizo bwana, watu wakatafasiri kwamba ni majibu kwa Zari the Boss Lady.
Yeah.
Maana Juma Lokole hata caption yake inasema kwamba yeye ni house girl aliyechangamka. Na ukizingatia hilo neno house girl, mtu ambaye alisema alikuwa ni Zari the Boss Lady. Kwa hiyo maana yake Juma Lokole anamjibu Zari kimafumbo.
Ameamua kumjibu.
Kimafumbo, au sio?
Kweli.
Huyu mwingine anasema kwamba anasema hiyo ni 10,000 ya Kenya brother.
10,000 ya Kenya.
Hiyo ni 10,000 ya Kenya brother.
Hiyo milioni 10.
Kwa sasa kwamba sio zako my bestie, maana hauna business ya kuingiza hizo pesa brother.
Ana account Instagram wajue ana matangazo mle.
Pia akamwambia kwamba je, matangazo vipi brother?
Ile ana hela sana kwa mwezi unajikuta kwa sababu kuna niliona aliweza kuposti, anasema aliweka Insta story akisema kwamba tangazo moja kwa siku tatu 30,000.
Una pesa?
Kwa maana kwa siku 10,000. Sasa kama matangazo yale yote ukizidisha matangazo 10 kwa siku maana yake na kama 300,000. Kwa mara kwa unajikuta Yani kwa siku 10,000 tangazo moja.
Kwa siku 10,000. Na unakuta matangazo hata
Hapo alikuwa anasema ofa. Ofa jamani, kwa siku tatu 30,000, kwa maana yake 10,000 kwa siku. Kwa hiyo maana yake inategemeana sasa. Hiyo ilikuwa ni ofa. Sasa je, kama sio ofa maana yake ni 20,000, 15,000 ni tangazo au hadi 30, inategemeana sasa. Kwa hiyo kwa wiki unatoa kama 50,000 tangazo moja amesha nenda. Kwa hiyo wako vizuri.
Da. Huyu mwingine akaja akasema kwamba baba, naomba mie nitumie 30,000 tu nikalipe kodi ya nyumba mie, mambo yangu ni magumu sana huku. Sasa kwamba kutumie zake kwani sio zake brother. Sasa kwamba kumbe sio zake brother. Sio zake. Sasa kwamba ilikuwa Alhamisi iliyopita au ya kesho.
Nini tena?
Huyu anamuuliza kwamba hiyo ilikuwa ni Alhamisi iliyopita au ya kesho.
Ambao ni leo au
Sasa kwamba da Jumo na mambo. Sasa kwamba mbona kama za wizi hivi hujiamini amini yani na hizo karatasi.
Juma Lokole yani hajakaa sawa kabisa yani.
Hayupo sawa.
Au hata hiyo ndinga inawezekana kuwa sio yake. Manake bosi kashuka nikachukua nani, wametoka benki na Juma Lokole. Alafu bosi akasema ngoja kachukue kitu fulani pale. Juma Lokole akasema ngoja nitumie fursa hii kupiga picha haraka haraka, nichukue video haraka haraka ili nije nionyeshe kwamba mimi nina moto.
Nikafurahi. Jamani na kunguta ile karatasi.
Yaani afanye hivi hivi, afu anaangalia nini? Chap chap, na anachukua pale anahesabu, afu anapiga picha, video hiyo, kitu anakuja kuposti.
Kuna sasa kwamba Juma akili kubwa sana na kukubali mwanangu. Sasa kwamba Tanzania nchi ya amani. Hesabu hivi hizi hela kwenye social media kwetu huku Kongo. He, subutu, yani kaburi hiyo. Yani kwenye kaburi ni hiyo hiyo siku.
Unatafutwa. Kwa maana yake unatafutwa.
Kongo kule.
Kwa hiyo wanaanza kufuatilia, sasa wanajuaje mimi, wanajua niko wapi? Yaani wakati kwa mfano mimi labda ni post sasa hivi nipo hapa afu nahesabu pesa, watajua niko wapi?
Watakujua tu.
Ni vigumu. Basi na yenyewe kwa sababu Kongo inasemekana kwa dawa na yenyewe wako vizuri. Huenda wanachezaga na dawa tu, wanafikiria kwamba jamaa atakuwa Kongo kule sasa unajua ndo kuna Nigeria, Kongo, yani hizo nchi za Afrika ambazo zinasifika sana kwa mambo ya madawa.
Wale wa Kongo. Okay. Kwa kumbe mtu mimi akiniwangia tu nichape Kongo.
Wako vizuri sana. Nenda Kongo kule. Kongo, Kinshasa kule, Zaire kule ndani ndani kule misituni huko, afu na Nigeria huko kidogo utapata waganga wataalamu sana.
Wao ni kutokana na zile misitu. Kwa miti shamba kule za kutosha.
Kule za kutosha kule msitu ya Kongo kule. Sasa unasikiaga msitu wa Kongo. Msitu mkubwa sana.
Mimi ni mganga kutoka misitu ya Kongo.
Sisi unajua kule Kongo tu Kinshasa tukioga tunakulaga paka sokwe. Kule wataalamu wenyewe kule unakuta wapo kule wazee wa mizizi.
Huyu mwingine akasema kwamba kwa hiyo na yule aliyesemekana ana stress za mapenzi atuoneshe basi na kiburudisho chake.
Nani tena?
Sijui. Sasa kwamba acha we. Sasa kwamba unafiki unalipa mjini bwana.
Umbea anaofanya Juma Lokole mpaka anapata pesa.
Juma Lokole ni mnafiki mpaka anapata pesa za kumwaga.
Mjini siku hizi ni hesabu yani. Mjini siku hizi.
Kumbe mjini sio azivi ishabadilika ile ya msingi kiuno.
Yaani siku hizi mjini watu, unajua kuna watu maisha yanaenda kama kawaida. Yaani mtu anaposti matangazo Instagram, anaposti anachamba, anafanyeje? Maisha yanaendelea kama kawaida na analipwa pesa, anafanyeje? Maisha yanaenda. Mtu akoni kwenye page yake unacheka leo fulani Juma Lokole kamchamba Zari.
Yeye maisha mengine yanaendelea. Burudani siku hizi. Hawatumii nguvu.
Tunaita ni mgawanyo wa pesa.
Yaani hatutumii nguvu siku hizi.
Wanakupa burudani.
Alafu anapata pesa. Kuna mtu amtafuta hata anatoka hata Mwanza kule Juma Lokole, tutangazie kuna kitu tumefungua tutangazie. Kwa mfano kuna ile klabu iliyofunguliwa Mwanza, ile Harmonize ambayo alienda kupiga show. Nimeanza kuiona mimi kwa Juma Lokole anaitangaza. Yaani baada ya kuitangaza Juma Harmonize naye alikuwa kwenye klabu nyingine akasema tutamia pale. Tutamia kwenye ile klabu ambayo mimi niliona kwa Juma Lokole anaitangaza. Kwa hiyo ashapata kipunga chake pale nini? Mjini akili siku hizi.
Umeingia sawa kwamba ukimaliza kujirekodi video Juma, naomba kesho niletee hela zangu. Nataka nikaziweke benki. Kama zinaonekana zinatoka benki.
Hizo zinatoka benki kabisa. Unacheki na kibasha nini hapo. Benki kabisa hiyo. Na uone nimeona kama kikaratasi cheupe kile si ni receipt ya benki ile. Ile benki moja kwa moja ile. Kwa hiyo haina haja ya kurudi benki. Zenda kwenye matumizi.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba house girl umetumwa ukalipe mafundi. Peleka huko.
Kwa naamini mafundi nyumba gani sasa, ya kwake au ya bosi au ya Mondi? Ile Mondi anasema kwamba hivi mtaiona nyumba yangu napotaka kuhamia. Anamalizia vitu.
Sasa kwamba hizo hela za biliani tu bado za Wasafi tajiri. Kwa sasa kwamba mchere vipi brother? Biashara ya mchere vipi brother?
Ashapiga chini.
Piga chini. Alisema hailipi.
Hailipi, unatumia nguvu nyingi sana bwana baki kwenye matangazo. Unajua labda biashara ile unaanza mtu anakupa story kwamba ukishachukua mchele, ukienda kule Kyela, ukienda Morogoro, ukafika ukachukua mchele wa Morogoro, ukileta hapa shilingi 3000 kilo moja au 3500, utapiga kilo ngapi nini zile faida za haraka haraka za magazeti. Fanya sasa kazi uone.
Kwa sababu kwamba Juma naomba hela walimwengu bwana. Kwa sababu kwamba faida ya umbea. Kwa sababu kwamba Nyange's family. Kwa sababu kwamba pesa za upatu hizo. Hebu tupishage sie. Kwa sababu kwamba tunakusubiri uumwe Juma. Kwa sababu kwamba mjini pesa tu. Kwa sababu kwamba tutakoma sisi. Kwa sababu kwamba warai bora hausige, kwamba bora hausigelo huo.
Unalipa.
Kwa sababu kwamba Juma hiyo ni kama vile 50 ya Kenya tu. Kwa sababu kwamba hausigelo kalipo mshahara wake bwana. Kwa sababu kwamba hausigelo aliyechangamka. Kwa sababu kwamba mbona kama umechanganyikiwa ghafla hivi? Au sio zako nini Juma? Kwa sababu kwamba sukari ndo hiyo sasa. Kwa sababu kwamba Juma ni mjanja. Yanatoa pesa kwenye bahasha, ameangalia kwanza dirishani kama kuna mtu atakuvizia. Kwa vizuri bwana.
Yuko makini.
Kwa sababu kwamba ila Juma ulipe kwanza madeni ya watu ya mchezo jamani. Kwa sababu kwamba mbona hujiamini kama umepata tetema vile. Kwa sababu kwamba halafu Juma mkivamiwa mseme tu kwamba mseme mtu katoa connection, kumbe mnajianika wenyewe mitandaoni. Kwa sababu kwamba kuna raha Juma hadi kuku na bata waone kwamba kuna raha Juma hadi kuku na bata waone wivu. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.